Inatosha kwa utamu huu. Mheshimiwa, karibu sana.
CCM oye! Ngudu safi! Kwimba oye! Samia oye! 2019 wakati wa uchaguzi wa serikali za mitaa, ile uchaguzi ilikuwa ni tofauti, uchaguzi wa leo wa mwaka huu ni tofauti. Tunakubaliana hilo? Kwa hiyo kama sisi tunavyopata maji kwenye nyumba zetu hapa, hata Mara wataanza kupata huduma ya maji ndani ya nyumba zao. Kuna mradi mwingine mkubwa unaoendelea Nyamilama, ukikamilika pia utasambaza maji maeneo yote ya Mwangalanga na Nyamilama, sehemu zote maji yatapatikana. Tutakuwa tumekamilisha kata zote za jimbo la Kwimba zitakuwa na maji ya Ziwa Victoria. Ndugu zangu, maji tuna changamoto kwenye mji wa Ngudu mjini, matumizi ni makubwa, maji tunayopata hayatoshelezi. Nimefuatilia KASHWASA, kuna mradi wa kutandaza bomba kutoka Mhalo mpaka Ngudu ya kilomita 26. Wameshapata mkandarasi, wanasubiri kupata fedha milioni 900. Maombi yameshaenda serikalini. Bajeti ya mwaka huu wamesema watapata fedha, maana yake watatandaza bomba mpya kutoka Mhalo mpaka Ngudu mjini kuhakikisha mahitaji yetu ya maji yote yanatekelezwa. Sasa hizi mahitaji tunayopata hayatoshelezi, tuna uhaba wa maji kwenye mji wetu wa Ngudu. Natambua tunapambana nao tuhakikishe kwamba ule mradi mpya wakamilishe ili huduma ya maji iboreshwe ndani ya wilaya, ndani ya mji wa Ngudu. La pili, pia tumeongea na halmashauri, tunataka MWAUWASA pia wafufue mradi wetu wa Kilyaboya ili hata Kilyaboya iweze kusaidia wakati kuna upungufu wa maji kutoka Mhalo, basi na Kilyaboya pia itusaidie kupata maji kwenye mji wa Ngudu. Kwa hiyo swala la maji pia tunapambana nalo. Ndugu zangu, tukifika kwenye masuala ya elimu, mnafahamu chuo cha VETA kimekamilika, kimeanza kutoa huduma. Tumejenga shule ya sekondari Kilyaboya. Walikuwa na changamoto ya sekondari, watoto walikuwa wanatoka Kilyaboya kuja mpaka Ngudu sekondari. Sasa hivi wana sekondari yao pale Kilyaboya. Kwa hiyo sekondari pia tumejenga Kilyaboya, ndio ilikuwa changamoto ambayo walilituma 2020 kwamba tunaomba tupate sekondari. Sekondari Kilyaboya tumepata. Miundombinu ya elimu tumeboresha, madarasa zote zimejengwa, madarasa kila sekondari tumeboresha, madarasa yamejengwa, matundu ya vyuo 15 vimejengwa Ngudu sekondari, madarasa 10 mapya yamejengwa Ngudu sekondari. Hizi taarifa ndugu zangu nazo hapa ni ya mwaka huu. Nikichukua taarifa za miaka 4, taarifa ni nyingi sana, nitawachosha.
Lakini mimi mara nyingi toka nimekuja wilaya ya Kwimba, Mheshimiwa Mbunge anaweza kuambia katibu, nataka niende kwenye kata fulani. Na hapa ameniambia kwamba atatembelea kata zake 30, kata zake 15 za jimbo la Kwimba, atawaeleza yale ambayo wameweza kuyapitisha kule, lakini yale mambo mema yote ambayo Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan anaendelea kutuletea mahela mengi katika wilaya ya Kwimba, lakini hususan katika jimbo lake la Kwimba. CCM oye! Kwa hiyo yuko imara, anaendelea kuchapa kazi, mlipomtuma anatekeleza majukumu yake. Na sisi chama, mimi kama mtendaji mkuu wa chama ninaridhika na utendaji wake wa kazi. Hapo vipi? Kuna mwenye pingamizi? Tupige vigelegele. Mheshimiwa Mbunge, wewe kazana kuchapa kazi. Chama kinakuamini na kinataka muda wako wote ambao utakuwa madarakani watu waendelee kuneemeka, wapate huduma mbalimbali, mashule yaendelee kumiminika, vituo vya afya viendelee kumiminika, madarasa yaendelee kumiminika. Ile connection ambayo tunaipata kutoka juu wakati Mheshimiwa Rais anatupa mambo mbalimbali, basi mbunge wetu aweze kuyafanya katika kiwango kinachotakiwa.
Mheshimiwa Mansuri, Mheshimiwa Mansuri, Mama Samia, wenye viti wetu na mimi.
Lakini mimi niseme kuwa ili mwakani tuweze kumuonesha Mheshimiwa Mbunge furaha tulionayo leo, basi tumwandalie viongozi walio bora mwaka huu kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Tukitengeneza msingi ulio bora kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, kesho mwakani, maana kila mtu atakuwa anajipiga kifua mbele kuhakikisha pia Mheshimiwa mbunge anashinda.
Mheshimiwa Rais, ilani yazingatia na Mheshimiwa Masuri, maji ni mengi Kwimba nzima yatumia, mejenga VETA shule na hospitali.